إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha haki katika kitabu chake na kuiweka wazi, kadhalika kubainisha njia za wapotofu na kuziweka wazi, ili anayeipenda haki aifuate. Akiwa aifuata njia hiyo ana hujja na dalili katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akaibainisha batil na kuiweka wazi, ili anayejiepusha na batil ajiepusha akiwa aijua njia ya batil, kwa sababu haiwezekani kwa mtu kujiepusha na jambo ambalo ni la hatari na yeye wakati halifahamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Namna hii Allah subhanahu wa ta'ala azipambanua na kuziweka wazi aya zake, ili njia ya wakosefu wapotofu iwe wazi. Kwa ni juu yako Muislamu uisome njia ya haki, uifahamu ili uipende na kuifuata. Na kadhalika ni wajibu juu yako Muislamu uisome na kuielewa njia ya watu wa batil ili uweze kujiepusha nayo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi haki na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akawabainishia masahaba wake haki katika sunna yake, na masahaba wakaibeba ile haki na kuifikisha kwa umma. Lakini watu wa batil watabakia mpaka kitakaposimama kiyama dhidi ya haki hata baada ya kuifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha hilo na kusema: yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanachokitaka ni kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zao. Namna gani waweza kujaribu kuizima kwa ndimi zao? Bitashwihi alhaq, katika kuileta haki kwa watu katika sura mbaya na kuwazungumza kwa ubaya watu wa haki, na kuibainisha na kuiweka wazi haki katika sura ya batil.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, na Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza nuru yake. Hii dini itaenea na haki itaenea mashariki na magharibi, kwa sababu anayetaka hilo ni muweza asiyeshindika subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni muhimu sana kufahamu Muislamu kuwa haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja peke yake, wala si mbili wala si tatu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka. Sirati mustaqiman ni njia moja peke yake iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijinjia njia vingine visivyokuwa hii ya haki, vitawapotezeni nyinyi katika njia ya sawa aliyowawekeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii aya aliwaeleza masahaba kwa kuwafanulia kwa vitendo, akaifafanua hii aya kwa vitendo. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa pamoja na masahaba wake alichora mstari ulionyooka kwa kidole chake alayhi salatu wassalam. Thumma qal, kisha akawaambia masahaba, hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Qala Ibn Mas'ud thumma khatta an yaminihi wa shimalihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora upande wa kulia na kushoto wa ule mstari ulionyooka, akachora vijistari vidogo vidogo upande wa kulia na kushoto. Thumma qala wa hadhihi subul, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, na hivi mwaviona vijinjia, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, katika kila njia miongoni mwa hivi vijinjia vidogo kuna shaitani aliyesimama awalingania watu katika njia kama hiyo. Thumma qaraa, kisha akasoma hii aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Rawahu al-Imam Ahmad ibn Hibban wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kila swala tunaoiswali, katika kila rakaa tunaorukuu na kila rakaa tunaoiswali katika swala yetu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuisoma suratul Fatiha, na ndani yake tumuombe yeye subhanahu wa ta'ala kwa kusema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Hii aya ibadallah, ambayo ni dua atufunza Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala asema ihdina sirata almustaqim. Kwa hivyo njia iliyo ya sawa, njia iliyonyooka ni moja peke yake aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Kuna maneno ambayo huenea ya kuwa haifai mtu kusema kuwa yeye yuko katika haki na kuwaona wenzake wako katika batil. Wa hadhihi maqulatun shaytaniyya, haya ni maneno ya kishaytani, ni shaytani ndiyo anayewapa wahi kama ule. Lakini ukirudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaikuta kuwa haki ni moja peke yake, wala sio mbili wala tatu. Sasa ni juu yako Muislamu kujibidisha na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika ile njia ya haki aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Usisimame katika njia ya batil kisha ukanyosha vidole kwa watu wa haki na kuwaambia kuwa haifai kutangaza kuwa wewe uko katika haki, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashakwambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, njia aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja, ni juu ya kila mmoja wetu kuifuata. Ibadallah, عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. معاوية رضي الله عنه وأرضاه أسمى: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، alisimama siku moja mbele yetu mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna man qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 firqa, tanabahini enyi umma wangu, wale waliokuwa kabla yenu katika waliopewa vitabu waligawanyika katika makundi 72. Wa inna hadhihi al-umma au wa inna hadhihi al-millata sataftariqu ala 73 firqa, na wale wanaoifuata hii dini ya Uislamu walio katika mila hii watagawanyika makundi 73. 72 fi an-nar wa wahidatun fil janna wa hiya al-jamaa. Rawahu Abu Daud وصححه العلامة الألباني رحمهم الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na huu umma utagawanyika makundi 73. Kisha akasema 72 fi an-nar. Haya maneno sio yangu wala yako, ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wengi katika watu hawapendi kuyasikia. Walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, wengi katika nyinyi mnapojiliwa na haki hamuipendi. Lakini wallahi, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa kila mwenye ilmu kubainisha, chukueni juu ya mabega yenu, kubali au ukatae, ni shauri zako, utakwenda wewe kukutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakuja peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khudhuha kulluha fi an-nar illa wahida, makundi yote 72 motoni isipokuwa moja, hiya aljamaa. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akabainisha nao ni aljamaa. Wa fi riwayatin litirmidhi sahahahu al-allamah al-Albani qalu man hum ya rasul Allah. Masahaba waliposikia haya maneno, ni maneno ya kushtua nyoyo. Ni lazima Muislamu ujisumbue kutafuta ilmu. Haiwezekani wewe kulijua ili kundi kwa kukaa bila ya kutafuta ilmu. Ibadallah, Wengi katika watu waona katika hii dunia wako mchezo mchezo tu. Swala yake mtu haisomi, wala somu yake, wala zaka yake, wala hija yake, aweza kulipa mapesa mengi asiisome. Ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema, nyi mwadhania kuwa tumewaumba kwa upuzi tu, mchezo tu. So kuna watu waishi katika ulimwengu Waislamu, mtu hana muda wa kuisoma dini yake, na anaposikia hadithi kama hizi zikisomwa na watu wa haki, oh, washadai kuwa wao ndio wako katika haki, wengine wako katika batil. Naam, maadamu hufuati mfumo aliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaachia masahaba wake, anta ala batil ala batil ala batil. Haiwezekani wewe uwe katika haki wakati waenda kinyume na wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kulluha fi an-nari illa wahida. Qalu ya Rasul Allah, man hum? Twataka sifa zao ya Rasul Allah, ili sisi tuwe katika wao ni nani? Qala alayhi salatu wassalam, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Hivi nilivyo mimi leo na hii dini ninayoifuata, watakaokuwa kama nilivyo leo na masahaba wangu, basi hao ndio watakaokuwa katika haki. Na ndio katika hadithi sahihi nyingine Mtume صلى الله عليه وسلم asema, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin, hakitawacha kipote katika umma wangu kuwa katika haki ni washindi. La yadhurruhum man khalafahum, hata wadhuru mwenye kuwa khalifu hao watu wa haki. Ibadallah, kwa Allah Allah, iangalie dini yako, ndiyo aliyokuwa na Mtume sallam, ndiyo aliyokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitawapa mfano, chukia ikiwa utataka kuchukia. Hivi wewe unayefanya kwa mfano bid'a ya maulidi, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake? Basi jua wewe ni katika hayo makundi 72 aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kufuata dini ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Na kila jambo lako la dini unalofanya likisie namna hiyo. Je, naingia katika maneno haya, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Na ikiwa umesimama hapo, basi ni kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat, ubakie katika haki, udumu katika haki na sunna mpaka atakapokuondoa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallib alqulub ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على